Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula Mahusiano na Ndoa. Leo nataka niwakumbushe tu, wala si kwa ubaya. Rafiki yangu mwema, hakikisha unafanya kitu kwa ajili ya hatima yako ya kesho njema. Wewe ndiye unajua unapitia nini, upo kwenye hali gani, na unahitaji nini, na unataka uwe na unapitia nini. Hakikisha unasogea mahala pa kesho yako njema ili utamaniayo kuishi, rafiki yangu mwema. Hakikisha mambo yale ya msingi yaliyopita yabaki kama hadithi ya mapito yako, wala usiyabebe kabisa, kwa sababu huwezi kupona na kuyafurahia hayo maisha yako mapya uliyoyaanza au uyatakayo. Hakikisha unajinasua kwenye hali fulani au hilo neno linalodhoofisha au linaloharibu ustawi wako. Kuendelea kujilaumu au kumlaumu mtu au kulialia, kususa au kuendelea kujinamia haitakusaidia kuondokana na hiyo hali. Kikubwa wewe sogea mahala fulani, fanya mabadiliko, achilia ili ustawi upya, maana kuanza upya si ujinga wala si kukosea. Usitumie imani ya mahala panapohitajika akilini mwako, utashi, na usitumie akili panapohitajika imani. Ukijichanganya tu basi utapotea vibaya mno. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kujifunza zaidi. Ninachokuambia ni kitu kimoja, usitumie imani pahala panapohitajika akili na utashi. Usitumie akili panapohitajika imani. Ukijichanganya tu basi utapotea mazima na utakuja kujilaumu sana sana katika maisha yako. Utaona kama vile hujawahi kufanya kitu chochote katika ulimwengu huu. Unaweza ukasema Mungu anakutenga, unaweza ukasema binadamu wabaya, unaweza ukasema lile na lile, lakini amini kile ninachokuambia. Usichanganye imani na dini. Yaani usichanganye vitu hivyo hata siku moja. Panapotakiwa kutumia akili, tumia akili. Panapotaka kutumia imani, basi tumia imani. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kujifunza zaidi siku nyingine.